Kwa majina anaitwa Michael Melkizedek. Sawa. Ni kocha wa Nduli FC.
Michael, Michael, tuzungumzie mchezo wa leo, jinsi ambavyo uli approach kwenda kwenye hii game. Kwanza mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu Nduli?
Kwa upande wetu sisi, lakini pia kutokana na hizi game zilivyo za knockout, ni kwamba mkiwa mmeingia na game plan ikishindikana ndio huwa yanatokea matokeo hayo. Ndio maana kwenye game za mtoano kama hivi timu nzuri inaweza ikapoteza pia kutokana na plan ya mchezo ilivyokuwa.
Unahisi pengine shida ilikuwa wapi mpaka ikasababisha nyinyi kupoteza mchezo wa leo?
Kikubwa uwanja. Kikubwa uwanja, kwa sababu uwanja kama unavyoona hauna fiziki yoyote ya kucheza, yani hauna usalama kwa wachezaji.
Okay.
Kama unavyoona una makorongo katikati kule chini kule pia hakuchezeki. Kwa hiyo imesababisha wachezaji kucheza kwa uoga. Kwa hiyo ukiangalia uwanja pia ni tatizo ambalo tulishalisemea mwanzoni na tukakubaliana kwamba tutachezea kiwanja cha wapi, cha Nduli cha kata. Lakini kutokana na sitofahamu ambaye hatujaielewa kwa upande wetu sisi Nduli FC tukabadilishiwa uwanja.
Unahisi timu yako ilishindwa wapi leo kuhakikisha kwamba inapata matokeo?
Kikubwa ni kwamba sioni tuliposhindwa, ila tu ni bahati ilikuwa ni wenzetu na sisi sio bahati yetu, tumefanya mchezo.
Sawa, nini unamwambia Vunja Bei kwenye mashindano haya na kipi aongeze labda kwenye mashindano yajayo?
Kwenye mashindano haya, cha kwanza kabisa ambacho tulikuwa tunataka kusema ni kwamba cha kwanza kabisa kuwe kuna kiingilio.
Okay.
Kwa sababu kama ukiangalia St. Dominic na Majembe kwa upande wetu sisi ni mamluki kwenye kata yetu.
Okay.
Ni watu ambao sio wa kata ya Nduli.
Sawa.
Kwa sababu kumetangazwa zawadi wameingia pasipokuwa na kata, si ndio? Kwa hiyo cha msingi mashindano yajayo Vunja Bei, kwa sababu ni lengo lake kutoa vipaji, kuwe na kiingilio. Hata kuwe kuna idadi za timu kwamba kiingilio labda hata 100,000 ili ziingie timu strong. Alafu pia kuwe kuna mabadiliko, tucheze makundi, sio hii mtoano.
Mwalimu Alto Barnabas, mimi ni mkufunzi wa kikosi cha shule ya Mtakatifu Dominic Savio Kigonzile.
Sawa, kocha, hongera kwa mchezo wa leo. Unahisi wapi mliwaweza kuwa dominate wapinzani wenu na ikapelekea kupata matokeo kwenye mchezo wa leo?
Asante. Kwanza tunamshukuru Mungu, lakini pia tunawashukuru wachezaji kwa kuwa walifanyia kazi maelekezo ambayo mimi pamoja na wenzangu ambao tunalihudumia benchi letu la ufundi tulijaribu kuwapa. Siri ya mafanikio yetu kwanza ni mpira wenyewe. Nafikiri tumeishi kwenye kanuni za mpira wa miguu zinavyotutaka tufanye. Tulikuwa na maandalizi ya kutosha, tumefanya maandalizi ya kutosha, lakini nafikiri kila tulichokuwa tunawaambia wachezaji wafanye walifanya, na tulitarajia kwa maandalizi yetu tungeweza kuondoka na ushindi zaidi ya huu, lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba tumepata matokeo na hicho ndicho kikubwa, ikizingatiwa hii ilikuwa ni knockout stage. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba tumemuini mpinzani wetu na tunaenda hatua inayofuata. Hilo la kumshukuru sana Mungu, asante.
Sawa. Kipindi cha pili mmetengeneza sana nafasi pale. Unahisi labda changamoto ilikuwa nini ikasababisha kutokupata goli jingine?
Changamoto inaweza kuwa wachezaji wangu huenda walipanic kwa sababu tulivyopata matokeo au kuongoza kipindi cha kwanza, tulivyoenda kwenye mapumziko tuliwaelekeza kwamba ikiwezekana tuimalize mechi mapema, kwa maana kwamba tuongeze magoli ili kuweza kumuini mshindani na kumdhoofisha zaidi. Sasa nafikiri walivyoingia na maelekezo yale, kwa hiyo walikosa kidogo umakini, kawa kila mtu anajaribu, kila mtu anajaribu, lakini tunachoshukuru Mungu ni kwamba pamoja na kwamba kipindi cha pili tumeruhusu goli, lakini tumeweza kutetea ushindi wetu na tunaondoka tukiwa washindi siku ya leo.
Nakwenda raundi ambayo inafuata sasa.
Ndiyo.
Malengo na mategemeo ni nini kwa nyie St. Dominic?
Sisi malengo ni kuwa washindi. Nafikiri kama utaona mechi yetu ya mwanzo ambayo tulicheza na Majembe na mechi hii utaona maboresho. Kwa na sisi tunaongozwa na kwamba mpira ni science. Sisi kwetu mpira ni science. Kwa hiyo kila hatua tunayoenda tunaongeza mbinu, Tunaisoma timu ambayo tunakutana nayo na hatua. Kwa hiyo tunafikiri kila tunavyopata nafasi huko mbele tutaendelea kuwa bora zaidi. Sehemu ambazo zimeonekana zenye changamoto leo tunaenda kuzifanyia kazi kwenye uwanja wetu wa mazoezi. Tunaamini sisi tutakuwa washindi wa hili kombe, Mungu akiwa upande wetu.